To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 22 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya michezo, ambapo tukianza na gazeti la Champion, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha kocha wa kikosi cha Young Africans na mzungumzia Profesa Nabi, na habari hii inasema imeisha hivi, Nabi akabidhiwa faili la winga wa TP Mazembe, ukurasa pili na ukurasa tatu wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Champion inaandika striker Mazembe watuliza Simba, striker wa Mazembe watuliza Simba, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia azidi kumwaga mkwanja Yanga na Simba. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Champion. Champion linaandika Robertinho mtegoni apewa mechi tatu Simba. Simba na Azam yalikuwa ni shosho mara baada ya dakika 90 mchezo uliweza kutamatika kwa timu zote mbili kuweza kupata sare, ambako Azam FC aliweza kupata kupachika goli la mapema katika sekunde ya 16 huku Simba akipata bao la kusawazisha katika dakika 90 ya mchezo. Na tukiachana gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili naandika Mudathir apewa kazi maalum, Nabi aeleza kila kitu, Feitoto atajwa kunako ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Mkapa wapigwa stop, ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mipira ya kafu yazivuruga Simba na Yanga, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Financial Fair Play ilivyokuwa klabu za England, dalali atoa ujumbe mzito, ataja mambo mawili, mastaa Simba wa mwaga machozi. Ukurasa 9 na ukurasa wa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya UEFA leo ambako Leipzig anakutana na Man City saa 5 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kupigwa. Lakini ratiba ya NBC Premier League leo ambako KMC atamkaribisha Young Africans majira ya saa 10 kamili za jioni kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Mwana Habari ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema Simba Sport Club yaendelea kudondosha alama ligi kuu NBC. Yanga Sport yamtolea macho Kinzumbi msimu ujao wa usajili. Usawa dogo apata wa kumtetea kunako kikosi cha Simba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga Sport na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Kizumbi katika rada za Young Africans usajili ujao. Simba Sport Club Azam hakuna mbabe watoka sare ya 1-1 kwa Mkapa, na Primeta.
Thamani ya Haaland kwa sasa ni euro bilioni 1. Katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mimi nisio na mengi ya ziada, nikutakie siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.